Huko Yanga bana, timbwili limeibuka dhidi ya Feitoto pamoja na Nchimbi. Limeibuka vipi? Hii hapa ni Shanti TZ Sport Lady Ray Kavisha, unaambiwa kwamba wakati winga mpya wa Yanga Mghana Bernard Morrison akirejesha shangwe huko Jangwani, kuna timbwili jipya limeanza kuibuka taratibu. Juzi kikosi cha Yanga kilirejea jijini Dar es Salaam kikitokea Singida kumenyana na wenyeji wao Singida United na kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, lakini kuna mastaa wawili wakatibua hali ya hewa. Ishu iliyopo kwa sasa ndani ya klabu hiyo ni kuwepo kwa dili la striker wao mpya Ditram Nchimbi na kiungo Feisal Feitoto ambao wametakiwa kwenda kufanya majaribio nje ya nchi. Habari za kuaminika zinasema kuwa wachezaji hao wamepata dili la kwenda kufanya majaribio kwenye klabu ya Smouha ya ligi kuu ya Misri. Awali ilielezwa kuwa Nchimbi na Feitoto walitakiwa kuondoka kwenda nchini Misri kwa ajili ya kujaribu bahati yao kabla ya mchezo dhidi ya Azam FC na baadhi ya viongozi kuridhia. Hata hivyo, kocha Lucky Eymael ameshtukia kuwapo kwa mchongo huo na kutibua mambo, akataka mabosi wake kumalizana kwanza na mechi ngumu dhidi ya Azam ndipo mambo mengine yaendelee. Dili hilo lilitibuka baada ya Eymael kuwasaka wachezaji hao kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, ndipo akaelezwa kwamba walikuwa wakijiandaa kwenda nje ya nchi kufanya majaribio. Wakati kikosi kikiwa mazoezini, kocha aliwauliza walipo hawa wachezaji, ndipo akapewa taarifa kuwa wapo katika mchakato wa kutafutiwa vibali kwenda Misri kwa majaribio, kilieleza chanzo chetu ndani ya Yanga. Imeelezwa kuwa hata hivyo ilimshtua Eymael na kumfanya kuwa mkali kutokana na Feitoto ambaye mbali na kuwa amekuwa akihudhuria mazoezini mara kwa mara, lakini alimuhitaji zaidi Nchimbi katika mchezo huo wa Azam. Hata hivyo, baada ya mazoezi hayo, mabosi wa klabu hiyo walifanya kikao kifupi kisha kumshirikisha Eymael ambaye alitoa uamuzi wa kumruhusu Feitoto huku akitaka Nchimbi abaki. Lakini wakati Eymael akifanya uamuzi huo, ghafla akajikuta akimkosa Nchimbi katika safari ya kuifuata Singida United. Nchimbi akaonekana wakati wa safari hiyo. Kigogo mzito matatani ndani ya Yanga. Basi Shanti TZ tunafahamu kwamba mmoja wa vigogo wa klabu hiyo alikuwa akisimamia mchakato huo, hatua ambayo imewatibua wenzake. Mabosi wengine ambao wameshtushwa na mpango wa mwenzao kushiriki kwenye mchakato wa kutaka kuwapeleka katika majaribio wachezaji wametaka uamuzi wa kocha kuheshimiwa. Molinga amtibulia Nchimbi zaidi, wakati Eymael akitoa msimamo wa kutaka Nchimbi abaki hadi hapo mambo yatakapokuwa sawa kikosini kwake. Striker anayekubalika na kwa kocha huyo David Molinga naye akatibua mambo zaidi. Iko hivi, katika mchezo dhidi ya Singida United Molinga alipata maumivu ya mguu na hatua hiyo imefanya Eymael kumhitaji Nchimbi zaidi katika kikosi chake. Kutokana na kuumia kwa Molinga kwa sasa Yanga itabaki na mshambuliaji mmoja Yikpe, hivyo kama Nchimbi ataondoka basi Eymael atakuwa na shughuli pevu. Nchimbi na Feitoto inaelezwa wanatakiwa katika majaribio katika klabu ya Smouha ya ligi nchini Misri, dili linalosimamiwa na wakala Nigeria. E bwana, kama hivyo maadili basi yakiendelea kuwa kama hivyo, mimi nikwambie tu basi unachotakiwa wewe kuendelea kupata habari na mwendelezo wa taarifa hii basi ni kuweza kuendelea kusubscribe, lakini usisahau tu kuacha maoni yako chini ya video hii. Kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia acha maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukisikia katika taarifa hii. Unachotakiwa tu basi ni kuendelea kukaa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha. Siku hii hapa ya leo Simba Sport Club itashuka dimbani kukipiga dhidi ya Mwadui mishale saa 10 kamili za jioni, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam na utaupata mubashara kabisa na Channel hii hapa pia unachotakiwa basi tu ni kukaa karibu na sisi kwa ajili ya wewe kuhakikisha unaendelea kuhabarika na habari zetu kadha wa kadha. Nipende kukushukuru, nipende tu kukwambia unachohitajika ni kuwa karibu na sisi. Mimi ni Sports Lady, hii hapa ni Shanti TZ. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine. Nikutakie tu wakati ulio mwema kwako. Kwa heri.